Raia wa Uchina mtoro anayesakwa nchini Malawi kwa kuwarekodi watoto wakiimba nyimbo za ubaguzi wa rangi kwa lugha ya Kichina amekamatwa katika nchi jirani ya Zambia. Luke anatuhumiwa kwa dhulumu watoto katika vijiji vya Malawi kwa kuwarekodi wakitoa matamshi ya kibaguzi kuhusu wao wenyewe kwa maneno ya Kichina ambayo hawakuyaelewa.
Pamene amavina
Wakati watoto na sisi wazazi tulipocheza ngoma aliyotuwekea, alikuwa akitupa kwacha 100, vipande viwili vya mkate na juisi.
Buledi limakhali mapitsi chiwiri.
Luke aliuza video hizo kwenye mitandao ya kijamii ya Uchina katika biashara iliyofichuliwa wiki iliyopita na BBC. Wanafunzi wa sheria wa Malawi wameghadhabishwa na video hiyo ya ubaguzi wa rangi na sasa wanadai haki.
With our demand. We demand that the Chinese and Malawian courts law enforcement duty bearers bring Mr.
Tunadai kwamba watekelezaji sheria wa China na Malawi na watekelezaji wajibu wamlete Bwana Luke hapa Malawi ili kesi yake isikilizwe katika mahakama ya sheria ya Malawi.
Lu Ke for trial in Malawian courts of law. Malawi.
Katika video moja, mtoto mdogo mwenye umri wa takriban miaka 9 anasikika akisema kuwa yeye ni mnyama wa kutisha mwenye IQ ndogo. Uchunguzi uligundua kuwa Luke alikuwa akichukua mamia video kwa siku na kuziuza kwa hadi $70 kwa kila video kwa tovuti ya Uchina.
It was posted on a Chinese social media account. Get this, jokes about black people club.
Watoto waliocheza kwenye video hizo walilipwa takriban nusu dola kwa kila mmoja.
Some people were laughing.
We also demand that the governments of Malawi and China
Pia tunadai serikali za Malawi na China zishirikiane kurejesha na kuweka katika amani fedha za elimu ya watoto maskini wa Malawi. Faida yote aliyopata Bwana Luke na raia wenzake wa China ambao walifaidika na video hizi zilizodhulumu kiuchumi watoto wa Malawi ziwasaidie watoto hao.
economically abused Malawian children. The Chinese government.
Katika taarifa yake wiki jana, ubalozi wa China nchini Malawi ulilaani vitendo vya ubaguzi wa rangi vilivyofanywa na mmoja wa raia wake. Wizara ya mambo ya nje ya Malawi ilisema kwamba itawashirikisha wenzao wa China kuhusu swala hilo. Malawi na China zimekuwa na uhusiano wa kidiplomasia tangu mwaka 2008 wakati Malawi ilipoanzisha uhusiano na China juu ya Taiwan. Tangu mwaka 2000, China imefadhili miradi 21 ya maendeleo ikiwa ni pamoja na barabara kuu yenye thamani ya dola milioni 70 inayounganisha Malawi na Zambia. Mkopo wa dola milioni 80 kutoka kwa benki ya Export Import ya China ulilipa kujenga chuo kikuu kipya, jengo jipya la bunge na uwanja wa kitaifa. Maureen Medza, Mwanzo TV.